Karibu katika mafunzo yetu ambayo yanazungumzia jinsi ya kuchagua mfuko bora, mfuko sahihi wa uwekezaji katika taasisi ya UTT, ambapo kwa leo tunakwenda kuzungumza nanyi kuhusu kuifahamu dhana ya uwekezaji wa pamoja ambayo UTT wanaitumia. Lakini kabla sijazungumza dhana hiyo, napenda tuanze kuifahamu UTT AMIS kwa ufupi. UTT AMIS ni kitu gani? UTT AMIS ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha, ambapo taasisi hii ilianzishwa rasmi na serikali mwaka 2003. Na taasisi hii ilianzishwa kwa jukumu moja tu kubwa. Jukumu lenyewe lilikuwa ni kuhakikisha kwamba inafanya uhamasishaji kwa Watanzania ili kwanza waweze kujenga tabia ya kuweka akiba, lakini pili wawe na utamaduni wa kuwekeza akiba zao kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Unajua Tanzania sisi kuweka akiba ilikuwa ni changamoto sana. Sasa serikali ikaona ni vyema sasa ije na taasisi ambayo inawahamasisha Watanzania kwanza waanze kuweka akiba, lakini pili, pamoja na kuweka akiba watu waanze kuwekeza katika sehemu mbalimbali, kwa sababu issue sio kuweka akiba. Akiba hiyo unaifanyia nini ndio issue ya msingi. Unaweza kuweka akiba nyingi hata ukajibana kwa miaka 10 20, lakini kaja siku moja tu ukaizimaliza hizo akiba ulizoziweka kwa mambo ya kizembe kabisa. Sasa ili uweze kujua thamani ya akiba yako, ni vizuri pia baada ya kuiweka hiyo akiba ukaenda kuiwekeza sehemu nyingine, ambapo UTT AMIS ndio wanajaribu kutuhamasisha Watanzania tuweze kufanya hiyo kitu. Kwanza kujenga tabia ya kuweka akiba, lakini pili kuwa na utamaduni wa kujiwekezea akiba zetu kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. UTT toka imeanzishwa kwake ina mifuko sasa 6 toka ikianzishwa kwake, kwa sababu yenyewe inafanya uwekezaji kwa kupitia vitu vinaanzishwa mifuko, ambayo mpaka sasa hivi UTT imeweza kuanzisha mifuko 6 ambayo ni kama ifuatavyo. Mfuko wa kwanza unaitwa mfuko wa Umoja. Huu ndio mfuko wa kwanza kabisa kuanzishwa na UTT. Kuna mfuko mwingine unaitwa mfuko wa Watoto Fund, na wenyewe ni mfuko ambao unaanzishwa na UTT. Alafu tuna mfuko unaitwa Wekeza Maisha, kuna mfuko unaitwa mfuko wa Ukwasi, kuna mfuko unaitwa mfuko wa Kujikimu, na kuna mfuko mwingine wa mwisho ambao unaitwa Bond Fund. Kwa hiyo hii ndio mifuko ambayo UTT wameianzisha mpaka sasa hizi kwa lengo la kuhamasisha Watanzania waweze kuwa wanaweka akiba, lakini pia inataka kutuhamasisha Watanzania tuwe tunawekeza katika mifuko ya uwekezaji ya pamoja. Hii mifuko yote inafanya kazi katika hiyo dhana ya uwekezaji wa pamoja. Sasa mifuko hii inamaanisha nini? Mifuko hii ikoje? Faida zake, hasara zake, kila mmoja unafaa wapi? Ni kitu ambacho tutakizungumza katika mada hii, katika topic, katika kipindi hichi. Huko mbele tutakuja kuzungumza kwa kina kila mfuko, tuone kwamba kila mfuko una sifa zipi, ili sasa kukuwezesha wewe mtazamaji wetu au msikilizaji wetu katika chaneli hii, katika mafunzo haya uweze kuchagua mifuko au mfuko sahihi ambao unakufaa kwa ajili ya kufanya uwekezaji. So nafikiri tumekwisha elewa kuhusiana na UTT. Sasa tunaweza tukaenda kuangalia dhana ya uwekezaji wa pamoja ambayo UTT wanaitumia. Kwenye dhana ya uwekezaji wa pamoja, hii ni dhana ambayo ni sijui ni ngeni niseme hapa kwetu, lakini dhana ambayo imekuwa ya muda mrefu sana, ambayo ni dhana ambayo imewekwa mahususi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania au watu wenye kipato cha kawaida au kipato cha chini na wale wenye kipato cha kati, nao wapate fursa ya kufanya uwekezaji kwenye masoko ya hisa au kwenye masoko ya mitaji. Inafanyaje kazi hiyo dhana? Hiyo dhana ipo katika hivi, kwa mfano kama hapa unaona kuna wawekezaji wengi tu, wanaweza kawa wengi, ambao wawekezaji naweza nikawa mimi, anaweza kawa mtu mmoja mmoja kama wewe, anaweza akawa makampuni, anaweza zikawa taasisi mbalimbali, inaweza vikawa vikundi vya kijamii kama vile SACCOS, vikoba, sijui vyote hivyo vinakuwa ni wawekezaji. Sasa kwa sababu hawa wawekezaji wako hawana uwezo mkubwa wa kuwekeza, kunatokea mtu anaitwa UTT katikati, UTT AMIS, ambaye sasa ndio kama meneja wa uwekezaji kwa watu wote wanaotakuwa kuwa interested kufanya uwekezaji. Yeye amejitokeza kama meneja. Kazi yake ni moja tu, anawaunganisha hawa watu kwa kuwauzia vitu vinaitwa vipande. Wao wanaingiza pesa yao kwa UTT, UTT anawapa vitu vinaitwa vipande. Sasa kwa hiyo vipande ndio kiasi cha umiliki ambacho mwekezaji anakuwa nacho ndani ya UTT, ndio kinaitwa kipande. Ndio maana utasikia mmenunua vipande vingapi, mmenunua vipande vingapi. Sio kwamba viko vipisi vipisi kama vya matofali au sio vipisi vya nini, ni kiasi cha uwekezaji ambacho mwekezaji husika amekiweka ndani ya UTT. Kwa hiyo vinaitwa vipande. Kisha tuunganisha hivyo, yeye sasa UTT anakwenda kuwekeza zile fedha ama kwenye masoko ya fedha na zingine anaweza akawekeza kwenye masoko ya mtaji. Akiwekeza huko kwenye masoko ya fedha au kwenye masoko ya mtaji, anakuja baadaye. Sasa unaona faida tuliyoipata hapa ni kwamba wawekezaji kama huyu waliweka fedha kidogo, mishale inaonyesha kiasi cha pesa ambazo mtu anawekeza. Mwekezaji kama huyu hapa aliwekeza hela kidogo, na huyu naye akaongeza, huyu akaongeza, huyu akaongeza. Kwa hiyo kwamba kwanza hawakuwekeza kiasi sawa, kila mtu alikuwa anawekeza kulingana na uwezo wake. Lakini UTT kwa sababu amezikusanya sasa, anazichukua zile pesa anazipeleka kwenye masoko ya fedha, zingine anazipeleka kwenye masoko ya mitaji. Anakuwa sasa ana pesa nyingi kwa sababu amezikusanya kidogo kidogo kwa watu wengi, anakuja anazipeleka kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji, ambako kule sasa anakwenda kupata yeye faida shindani. Kwanza kuaccess hayo masoko kwa mtu wa kawaida sio rahisi sana. Ukitangaza hayo masoko kwa mtu wa kawaida wa kiwango cha fedha ya chini, uwezekano wa kupata hizo kwenda kwenye hizo fursa kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji ni mdogo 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 sana. Of course kuna wengine wanatumia mawakala, lakini bado unatakiwa una financial muscles. Pesa ipo ya kutosha, unaweza ukanunua ya kutosha. Then akiingiza huko kwenye hayo masoko, yale masoko kwa sababu yanafanya faida, yanafanya biashara, yanaweza akapata faida. Yakipata faida sasa, yanamrudishia yeye hapa kama faida ama wakati mwingine kama gawio, na anarudishiwa UTT. Akirudishiwa UTT ndio hii mistari mekundu inaonyesha kwamba kuna anarudishiwa faida zake pale. Akirudishiwa yeye, kwa sababu yeye alizitoa kwa watu, kwa sababu yeye alizitoa kwa wawekezaji tofauti tofauti, hakuzikuwa pesa sio za kwake, anakuja na yeye anazirudisha kwa wale ambao waliziweka pesa zao kulingana sasa na sera ya mfuko husika uliokuwepo, mnarudishana, unapewa faida kiasi gani kulingana na sera ambayo inakuupo kwenye mfuko upi na sera ya huyo mfuko ikoje. Lakini ni principle ni kwamba kuna amount ya pesa ambayo mtapatiwa kulingana na kile ambacho uliwekeza. Kwa hiyo mgao utakuwa kulingana na vile ambavyo umewekeza. Kama uliwekeza 100,000, alafu wakati wa kufanya mgao umetakiwa mgao uende kwa 10% ya kile ulichowekeza, basi utapata 10,000. Kama uliwekeza milioni 1 utapata 100,000 kama gawio. Kama uliwekeza milioni 10 utapata milioni 1 kama gawio. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo dhana ya uwekezaji kwa pamoja inavyofanya kazi hususan ndani ya UTT AMIS. Nashukuru nafikiri mtakuwa mmeangalia na mmeridhika. Tuonane katika kipindi kinachofuata ambapo tutaendelea na mafunzo yetu kuhusu jinsi ya kuchagua mfuko sahihi kwa ajili ya kuwekeza kwenye UTT. Asante sana.